Bodi ya Maji Bonde la Pangani imejipanga kutatua changamoto pamoja na kutoa elimu ya umuhimu wa vyanzo vya maji kwa wakazi wanaozunguka vyanzo vya maji vilivyopo Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara ili kusaidia katika uhifadhi wa vyanzo hivyo. Taarifa zaidi na Diana Rose Charles.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa Bonde la Pangani wenye mamlaka ya usimamizi wa rasilimali maji katika mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara, Bwana Segule Segule, wakati akifanya ziara kukagua maeneo yaliyolalamikiwa ili kujionea uhalisia katika maeneo hayo.
Leo imenipitisha katika eneo la Marangu. Mfano Marangu tulikuwa tuna changamoto kwenye chemchemi moja inaitwa ya Nguma, na mimi tulienda tukashirikiana na wananchi waliopo kule kuangalia shida ni nini, tukabaini kumbe ni chemchemi muhimu kwa matumizi ya wananchi, lakini bado kulikuwa na wananchi wanaishi kwenye maeneo yale wameridhika kutoka, lakini pia wanataka angalau yale maeneo waliokuwa wakikaa, na kwa sababu yalikuwa ni miliki ya wazee wao kwa miaka mingi, basi serikali iangalie namna ya kuwapa fidia kidogo, na sisi tukaongea, tumekubaliana utaratibu wa kwenda wa kumaliza. Tumesema haya ni maoni, ngoja tuyafikishe kwa wananchi, kwa viongozi.
Miongoni mwa maeneo mkurugenzi huyo aliyotembelea ni pamoja na chemchemi ya Nguma iliyopo katika kijiji cha Komela, maporomoko ya maji ya Mweka yaliyopo katika mto Rumbanga wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, pamoja na mto Maktarisho uliopo kijiji cha Nkure wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambapo wakazi na viongozi wa maeneo hayo wakawa na haya ya kusema.
Sasa mjukuu wangu akafa, ikabidi nikaombe kwa jirani Nimzike huko, maana naambiwa nisiruhusiwe Nisizike hapo.
Ndio. Usirudike hapo. Ndio.
Baba yangu akafa, ikabidi nihamishe pia nikaombe tena kwa jirani.
Ni sahihi. Kwa
Mzika mjukuu wangu kwa jirani, nilikuwa mzika kaka yangu kwa jirani. Mpaka sasa hivi sina mwenye.
Nimekuelewa.
Mzee anaenda kutafuta, ameniahidi kwamba ataenda kutafuta chanzo na kunipatia maji kwa sababu mimi ni mlezi wa maji haya. Lakini pia nipongeze wananchi, nimewashirikisha namna ya utunzaji wa mazingira. Tunaotesha miti kila mwaka, tunaotesha miti 300 sisi kwenye misitu ya kwetu ambayo ni ya kutunza maji. Na mimi najitolea kutafuta miti kila mahali, akiwepo mwekezaji aliyoko hapa ameniahidi kunipa miti 300 mwisho wa mwaka. Nimeotesha kwenye hivi vyanzo ili tuweze kuvitunza. Lakini pia nimetunga sheria ndogo ndogo kwenye vijiji kwamba hakuna kukata mti kabisa. Mtu akikata mti apande mti kwanza ndo akate mti uliopo kwenye eneo husika.
Diana Rose Charles, Star TV, Kilimanjaro.